Anasema anao uweza wa kutoa uhai na anao uwezo wa kuchukua tena na kurudisha. Nikawa natafakari sana, hivi kangekuwepo kajamaa kafupi kama mimi kakawa kana uwezo wa kutoa, sawa, alafu kana uwezo wa kufanyaje, wa kurudisha, kangetukuzwaje? Kangekuwa na watu dunia nzima. Huyu Yesu ni wa ajabu sana, hakuna kama Yesu. Na sikukuu hii ya Pasaka, kwa kweli kuna watu huwa inawauma sana, walitamani na wao waone mwokozi wao au nabii wao amefufuka kama Yesu alivyofanyaje,
Alivyofufuka.
Lakini hawawezi kwa sababu wanakataa Yesu sio Mungu, ila wakikubali hey, awe mwokozi wao watakuwa na raha nafsini mwao, yaani watakuwa na raha nafsini mwao na watatembea wakiwa na uhakika wa kwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wote waliookolewa huwa wana uhakika wa kwenda mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nashukuru tena kwa siku hii ya leo, Mungu ametufikisha wakati huu ili tupate kusherekea Pasaka kwa neno la Mungu. Naitwa Charles Yaredi Makala, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Mandawa. Mungu awabariki kwa kunikaribisha. Asanteni kwa kunilisha vizuri.
Amen.
Mungu awazidishie, aendelee kuwainua mpaka mfikie viwango vya hali ya juu.
Amen.
Aliyekuwa chini awe juu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Siku hii ya leo ni siku nzuri sana. Ninaomba tufungue kitabu kile cha Marko sura ile ya 16, sura ya 16 mstari wa 5 hadi wa 8. Marko 16 mstari wa 5 hadi wa 8. Nitasoma, tusome pamoja na wewe. Wakaingia kaburini, wakaona kijana akiwa ameketi upande wa kulia, amevaa vazi jeupe, wakastaajabu. Naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba atawatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyowaambia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua, huwa natafakari vitu vingi. Watu wa kwanza wa kuipeleka injili kwa watu ni wanawake.
Wamama, jeshi kubwa, waliandaa mazishi, lakini wamama pia waliandaa ufufuo. Nilikuwa napitia injili zote hizi, nikakuta wababa 90% hawaamini tena na tisa hawaamini kama Yesu angefufuka, wanaume. Lakini wanawake hawakulala, walikuwa wanaandaa mafuta ya kwenda kumpaka Yesu. Hawakuogopa Wayahudi ya kwamba wakituona watatuua. Wanawake hawakuogopa hiyo, hawakutafuta escorts, wanaume watusindikize twende kaburini, hawakutafuta. Waliondoka wao, wanaume wakabaki na ndevu zao wamejifungia. Walipofika kule, malaika anawaambia, mnakuja kumtafuta aliye hai, hayupo hapa, hayupo hapa, nendeni mkawaambie wanafunzi wake. Wakina mama wakaondoka, wakaondoka mbio, wakina mama WWI, wakafika wakawakuta jamaa wanatoa macho tu, wakawaambia Bwana amefufuka. Mengine anasema mimi mpaka nione mikono. Wanaume hao, wanaume mna mioyo migumu, mimi mpaka nione na vidonda alafu niingize na mkono kabisa ndo nitaamini. Lakini wamama waliamini alivyotamka tu, na ndio maana walifanya maandalizi, na ndio maana walikwenda kumpaka mafuta, na ndio maana walirudisha injili iliyo hai ya kwamba Yesu amefufuka. Wa pili walikuwa askari waliowekwa na Mafarisayo wenyewe, waliambiwa walilinde kaburi mpaka atakapofufuka, ili ya kwamba wasije wanafunzi wake wakamwiba, alafu akatangaza amefufuka. Wakaenda kulilinda kaburi salama. Haleluya! Mwana wa Mungu alikuwa anawaangalia tu, alafu hakuwa na shida na wao, hakuwa na shida na wao kabisa. Yeye alikuwa na shida za roho za watu wenye dhambi. Alikuwa na shida na watu wanaohitaji kwenda mbinguni. Alikuwa hana shida na watu waliokuwa wanataka utukufu wa dunia hii. Waliona kwa macho Mwokozi anainuka, lile jiwe kubwa linaondoka, linaondoka lenyewe, hawaoni wanaolitoa. Kumbe uweza wa Mungu umeshuka mahali pale. Wanamuona mwana kondoo anainuka, anainuka kijana mwenye miaka 30 ambaye bado yuko smart, anaruka akasimama, akawaangalia. Biblia inasema wakawa kama wafu. Kila mmoja alipokuwa akifufuka, mbio kufika kufunga breki, anaambiwa vipi, bado wako kama barabarani. Wakaanza wanasema amefufuka. Mnasemaje? Amefufuka. We nyamaza, amefufuka. Nyamaza, amefufuka. Hakuna kunyamaza, wako amefufuka, amefufuka, amefufuka. Sasa tulie, tunawapiga mtonyo wa nguvu. Mtonyo wa nini? Wa nguvu, kwamba msitangaze ya kwamba amefanyaje, amefufuka. Na wengine wanashikilia hivyo mpaka leo. Lakini wamama hawakuishia hapo.
Kweli Yesu hayupo. Walivyorudi wakaanza kupiga madili. Piga madili kwanza. Petro anasema, "Tunakaa hivi hivi bila hela. Yesu ameshaondoka. Tunabakije? Tukavue samaki. Eh? Tukavue samaki." Wakaondoka kwenda kuvua nini? Wanaume. Haleluya. Ujumbe wetu wa leo unasema Bwana anakukumbuka. Katika mstari ule wa 7 niliyosoma, hebu naomba na wewe usome mstari huu. Tusome wote mstari wa 7. Tuliposoma mstari wa 7. Mstari wa 7. Mstari wa 7. 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Najiuliza swali na mimi nakuuliza swali. Petro hakuwa mwanafunzi? Kwa nini akawekwa? Mkawaambia wanafunzi na Petro. Petro hakuwa mwanafunzi? Kwa nini akawekwa? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana anakukumbuka. Bwana anakukumbuka. Bwana anakukumbuka. Petro alimkana Yesu. Petro alipomkana Yesu akawa hana matumaini ya kwamba Yesu anamkubali, ya kwamba Yesu anamtaka, ya kwamba Yesu anamuona yeye ni bora. Petro alijua ya kwamba mimi nimeshamkana Yesu, na Yesu alisema atakayenikana mbele ya Baba, mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya nani? Akajua kabisa moyoni ya kwamba mimi kwenye hesabu za Yesu sipo. Mimi kwenye mfumo wa Yesu sipo. Yesu alitiwa moyo na hili neno ambalo linanitia moyo mimi, linakutia moyo na wewe, kwamba enendeni mkawaambie wanafunzi pamoja na, taja jina lako. Enendeni mkawaambie wanafunzi pamoja na, kama ulitaja jina lako shauri yako, litaje tena jina lako. Oh. Haleluya! Mkawaambie wanafunzi pamoja na, haleluya. Petro aliposikia namna hiyo ya kwamba mkawaambie wanafunzi pamoja na Petro akashtuka. Na mimi naambia ndio na wewe. Haleluya, haleluya. Unajua mwanadamu nafsi yake huwa inajisikia vibaya anapotenda dhambi, na huwa inajisikia vibaya inapomkosa Mungu. Lakini pamoja na hiyo, mwanadamu anaposema Baba, naomba unisamehe, Mungu huwa anafuta ile dhambi, alafu anaiweka mbali kama mashariki na magharibi ilivyo mbali. Alafu yeye huwa anamsamehe mwanadamu kwa sababu ya yeye mwenyewe, si kwa sababu ya mwanadamu. Sema amen. Yaani Mungu huwa anamsamehe mtu si kwa sababu ya yule mtu, ni kwa sababu ya yeye mwenyewe. Ukisoma Isaya atakueleza hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Petro hakuelewa kama mimi na wewe. Petro hakujua kama mimi na wewe kwamba Bwana amemsamehe, na ndio maana alikuwa amekunjamana uso kama wewe ulivyokunjamana. Bado unakumbuka dhambi uliyoifanya juzi, bado uliyoifanya miaka iliyopita, bado unaikumbuka, bado una wasiwasi, bado una mashaka. Lakini leo Yesu anakuambia yeye bado anakukumbuka na anakujua, na jina lako lipo kwenye kitabu, kwenye kitabu cha uzima lipo.
Mimi ninaenda mbinguni, mimi sio naenda jehanamu, hapana. Maana kuna watu wameokoka wanajihesabia, sijui mimi nitaenda, wale wasioamini kama wanaume wale, lakini wanaoamini kama wanawake wale wanajua ya kwamba mimi kama Yesu alifufuka katika wafu akapaa mbinguni, na mimi nitakuwa mmoja wapo. Mashaka, kutokuamini, kuto kukamata lile ambalo Mungu alisema. Na ndio maana unajua kuna kipindi huwa najiuliza kitu kimoja. Unajua Yesu ni hatari sana katika ulimwengu wa roho, na hakuna kama yeye, na hakuna wa kumfananisha. Kipindi Petro anamwambia Yesu wakati anatembea juu ya maji, giza nene, anamwambia kama ni wewe Bwana, niamuru na mimi nifanye nini? Ilikuwa imani kubwa sana. Giza, giza, radi zinapiga, mvua zinanyesha, baharini ushushe mguu. Hata wale waliokuwa naye sasa walikuwa wewe Petro, wewe kihelehele chako urudi, si ndio? Ndivyo ilivyo hata kwenye mambo haya ya utumishi, ndivyo ilivyo. Watu wanaweza wakawa wanakuambia wewe imani hiyo wewe hiyo itakuwa poto, yaani wanakuvuta. Lakini Petro alimwamini Yesu kwa kiwango cha juu sana, kiwango ambacho hakipimiki, kiwango ambacho si cha kawaida. Giza, giza, asili ya mwanadamu, asili ya kitu chochote, ukikirusha juu lazima kirudi chini. Na mwanadamu akiingia kwenye maji hawezi kuelea mpaka afe. Akiwa mzima lazima azame. Lakini Petro alienda, Petro alishuka, akaanza kuenjoy katika maji. Oh, akaanza kusema mimi ndo namwendea Yesu kweli? Yaani ni mimi kweli? Ni mimi kweli chukwe? Lakini alichokuwa anategemea ni hiki, sema eh. Hata leo Kidake uendelee kukitegemea siku zote, kwamba kama wewe kweli ni Yesu uliyekufa pale msalabani, sitazama. Haleluya, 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 haleluya. Kama ni wewe Yesu uliyenisamehe dhambi, sitakwenda jehanamu. Chukua hiyo. Wakati wowote kumkosea Mungu kupo. Watu wanamkosea Mungu kwa mawazo, watu wanakosea Mungu kwa kufikiri, watu wanakosea Mungu kwa kutenda. Lakini mgeukie Yesu, mwambie Yesu, osha hili doa, ondoa hili doa. Amini hivyo ya kwamba ameondoa, halitakuwepo tena. Unaling'ang'ania tu. Sasa mimi juzi nilifanya uongo, mimi juzi. Wewe achana na hiyo. Yesu leo anakukumbuka, siku hii ya leo anakukumbuka, anajua ya kwamba wewe umeshajuta, wewe umeshasafishwa kwa damu yake salama. Unatakiwa usimame kwa ujasiri. Siku moja nilienda kushuhudia pale Mkowe wakati nakaa Likunja. Kuna jamaa mmoja nikamwambia nataka nikashuhudie Mkowe. Wapi? Kanisani. Kanisani? Wewe una akili kweli? Nikamwambia ndio, ninazo timamu. Tena na zingine ameniongezea zaidi. Yaani zile za Roho Mtakatifu. Ameniongezea zaidi. Kwa hiyo ninaenda. Nilipoenda, nilipofika getini na Biblia yangu, nilikuwa napenda kuvaa shati jeupe na tai nyekundu kama hakimu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hicho Dhambi sina, niko tu kafupi kafupi tu, uwepo wa Mungu unatembea. Nikasema na shida kuingia humu, nataka nizungumze na masista, nataka nizungumze na watu walioko. Akanifungulia. Sista mmoja akatoka, vipi? Kaambia mimi ni mgeni wenu, karibu. Asante. Wakanikaribisha, wakanipa kiti. Nikasema nimeleta injili ya Yesu Kristo aliye hai, nimekuja kuwahubiria na kuwaombea pia. Sasa itakuwaje yule faza? Unatuambia nyie kama mko tayari. Mimi sinaongea na nyinyi kama ninavyoongea tu. Tuko tayari. Nikaanza kufungua maandiko kuwahubiria injili. Sister mmoja alikuwa anaumwa. Akasema mimi naumwa. Ninaomba uniombee. Nasikia nyinyi walokole. Kwanza aliuliza swali. Nasikia nyinyi walokole mkiwaombea watu wanaoumwa wanapona. Nikasema ndio. Watu waliookoka wakimwombea mtu anayeumwa anapona. Uko tayari? Akasema niko tayari. Ambia ehe, wewe upendi kuokoka? Sema mimi napenda, ila sasa niko kwenye dini yangu. Naambia sasa tuache hilo, ngoja nikuombee. Kaanza kuomba. Nikaanza kuomba. Kumbe hata wao wana mapepo. Yakalipuka. Yakalipuka. Nikaanza kukemea. Nikaanza kukemea mpaka vile vitambaa vinatoka. Mimi nakemea, nakemea tu, nakanyaga, nakemea tu. Nakemea tu, nakemea tu, nakemea tu. Na wengine waliokuwa wanakuja kumshika shika hapo, hey, hey, na wenyewe ndaka chai. Nikasema yes, hapa leo. Hapa leo ndio vizuri kabisa. Father akasikia kelele kule. Akakuta nimeshatoka jasho. Tai nimeshalegeza kidogo hapa. Jasho tu linavuja. Unajua ukiwa umeokoka na ukiwa unampenda Yesu na ukiwa unamwamini Yesu, kuna mambo ambayo utakuwa huogopi. Maana unajua litakaponikuta yeye aliyeniita ataniinua na kunishika mkono. Father amefika pale amekasirika. Mimi naendelea na kazi tu. Piga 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 piga, maliza. Baadaye nimemaliza, nikamwambia Bwana asifiwe Feza. Asifiwe, asifiwe nini? Kama ubarikiwe sana. Nilikuwa na huduma tu hii. Mungu awabariki sana. Mimi naondoka. Haleluya! Walianza kuulizia yule kijana anakaa wapi? Yule kijana anakaa wapi? Miaka ya 2000 hiyo. Anakaa wapi? Anajua alikuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akaniletea salamu. Masista wanalima bustani kule, wamekuambia uwakute bustani ukawaombee. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu Yesu ukimwamini ya kwamba amekusamehe, ujue amekusamehe. Sio mwanadamu. Yesu akisema ya kwamba njoo, hata kama kuna hatari, nenda. Yesu yeye mwenyewe atakuokoa. Alimwambia Petro njoo, akaenda na akatembea. Alipoanza kuzama, akamwinua, akamwinua, akamwambia ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Lakini baada ya hapo, oh, walianza kuenjoy huko, wanaenda kwenye nini? Kwenye mtumbwi. Kwenye nini? Kwenye mtumbwi. Kwenye nini? Kwenye wote wanatembea. Haleluya, haleluya. Walipoingia kwenye mtumbwi, wale wenzake wote ambao imani zao zilikuwa zimetindika, wote walikodoa macho. Alafu wakawa wanasema mioyoni mwao, Petro ametembea kwenye maji na Yesu. Petro ametembea kwenye maji na Yesu. Petro ametembea na maji kwenye Yesu. Maamuzi yako magumu yanaweza yakakupeleka sehemu sahihi katika maisha yako. Maamuzi yako magumu ambayo ni kwa ajili ya Kristo yanaweza kupeleka kwenye viwango vya hali ya juu ambapo wengine ulio nao uko nao hapo hapo hawafiki. Leo hii Yesu amekukumbuka. Leo hii Yesu amekukumbuka.
Vingapi? Vitatu. Yeye akajisahau. Vitatu. Yeye akajisahau. Ni nani? Ni Petro. Siwezi kumwacha huyu mtoto, siwezi kumwacha huyu mtumishi, siwezi kumwacha, siliachi hili jembe, lazima nilitie moyo, niliambie ya kwamba jamani, mkawaambie wanafunzi, lakini pamoja na Petro kwa upendeleo. Na wewe Mungu leo anakwambia kawaambie walimwengu, pamoja na wewe, pamoja na wewe. Yesu anakukumbuka katika yote. Yako majaribu mengi umepitia, mpaka kipindi kingine unaanza kukata tamaa, mpaka kipindi kingine unaanza kufikiria kumtoroka Yesu, mpaka kipindi kingine unaanza kuwawazia watu mabaya, mpaka kipindi kingine unaanza kujihisi ya kwamba hupendwi, hutakiwi. Lakini leo kauli mbiu ni moja tu, ya kwamba Yesu amenikumbuka, Yesu amekukumbuka, yeye anakujua uthamani wako wewe. Yesu anaujua, sio mwanadamu. Na ndio maana nasema hivi, ukiona mtu anakuzodoa hajui sanamu, hajui thamani yako.
Amina.
Achana naye, achana, achana naye.
Achana naye.
Mwangalie yeye Kristo ambaye anakujua thamani yako tena iliyo kuu kuliko.
Amen.
Ataipandisha hiyo thamani, ataipandisha hiyo thamani, hata huyo anayekuzodoa ipo siku atakuja apige sauti
Amen.
aseme kweli huyu ni Bwana. Na ndio maana hata Wayahudi waliokuwa wanamzodoa Yesu, oh, Yesu alipokuwa msalabani siku ya Ijumaa, oh, giza dunia nzima, hakuna mfalme ambaye alishawahi kufa hivyo dunia yote hii. Giza kuanzia saa 6 mpaka saa 9, ng'ombe wanarudi, mbuzi wanarudi, kuku wanaingia, watu wamechanganyikiwa. Yule akida aliyesimama pale alivyokuwa anamwangalia akakubali mwenyewe ya kwamba hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Haleluya! Hata wewe usiangalie kuzodolewa, usishikilie kuzodolewa. Wako watu watakaokiri ya kwamba hakika wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Usijikunje. Kuna wengine wakizodolewa kidogo tu anajikunja, hata kwenda kuimba anashindwa, hata kwenda kushuhudia anashindwa, kwenda kwenye CBM anashindwa, kwenda kwa mama anashindwa, kwenda kwa baba anashindwa, kisa amezodolewa na mama mkwe. Huyo ana nini kwako? Huyo ana nini? Wala usimwangalie tena. Akikuzodoa mwangalie, alafu umpende, umpende, alafu umuombee, umwambie Mungu, kama ulivyosema wewe uwasamehe, naomba umsamehe na mwisho.
Amina.
Alafu hapo hapo ulipo unakwenda moja kwa moja kumtumikia Mungu, maana usipofanya hivyo utakuwa tayari wewe shetani amekuweza kwa njia hiyo, na utakuwa tayari kwamba wewe ni mtu uliyechanganyikiwa kila wakati. Ili usichanganyikiwe, mtumikie Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana anakukumbuka, sio hivyo unavyojifikiri wewe. Yeye ni mwema kuliko wewe na mimi. Yeye anaweza kuliko wewe na mimi. Mimi nilipokuwa nimehamia Mandawa kumtumikia Mungu, kwanza niliambiwa pale ndo mahali wanapotengeneza uchawi na vijiji vingine vinakuja kununua hapo. Na mimi nilipofika kwanza pale kazi, nilipewa miezi hii mitatu, kwamba miezi mitatu niwe nimeondoka, kama sijaondoka nife. Nikaendelea na miezi mitatu hiyo, nikamtumikia Mungu, sikufa. Nikaendelea, wakasema haiwezekani, hawawezi kuja kupanda kanisa la walokole hapa.
Ikaanza, vitimbwi vikaanza, mambo yakaanza, usiku hapalaliki, nyumba imevamiwa, vitu visivyo vya kawaida. Ukifungua dirisha namna hii unaogopa, unafikiri huu mkutano wa jeshi gani? Wale waliokoka wakawa wanapatwa nyumba kwa nyumba na wanaandikwa na majina na wanaambiwa kama unamfuata ule mpuzi mlokole yule anayeitwa Makala, tutakushughulikia kama kweli wewe umeokoka, tutaona kama utavuka kwenye uchawi wetu. Mimi nilienda kujaribu tu kule, mimi sikuenda kuokoka, mimi andikeni tu jina langu, mimi narudi huku. Ndio watu walirudi. Watu walifanyaje? Wanaogopa, wanaogopa. Wapo waliokuwa wamesikia hasa wakakubali, wakasema mimi sirudi, mimi sirudi. Mmoja wapo alikuwepo vijana wawili walikuwa na roho ya ujasiri. Nikawa naendelea kufunga na kuomba. Siku moja wamekuja jioni wale vijana, jioni kanikuta mimi nilikuwa kwenye maombi ya siku 3, shindwa hata kuna nini na pepesuka. Nikamwambia kaeni hapo muombe na mama yenu. Nikawafundisha, nikamwambia kaeni hapa muombe na mama yenu. Nikaingia ndani. Ile wameinuka tu kusema Baba wa mbinguni, nikasikia mama akaanza baba, baba, mchungaji, mchungaji. Mbona unaita baba? Mwite Yesu. Unaniita mimi mumeo nini kwani? Njoo uone. Kwenda wale vijana wameshaanguka, wameshakauka. Wameshaanguka, wameshafanyaje?